Siku 4 baada ya kuzinduliwa kwa hazina ya mahasla, zaidi ya vijana 50,000 kutoka katika jamii maskini kaunti ya Meru wameelezea namna wamefanikiwa kutumia mtaji wa chini ya shilingi 10,000 kuanzisha biashara zao na kujiendeleza kimapato. Na zaidi ya vijana 50,000 wameanzisha biashara za useremala, ufundi wa nguo, ususi, uendeshaji bodaboda na hata uhunzi baada ya kupewa mafunzo maalum pamoja na mtaji usiozidi shilingi 15,000. Mwanahabari wetu Geoffrey Nyongesa anakuletea taarifa hii kwa kina.
Ni mamia ya vijana wamekongamana katika ukumbi huu wa Igembe ya Kaskazini, kaunti ya Meru, kukata kiu ya mafunzo ya namna ya kuanzisha biashara na kupata mtaji kupitia hazina ya serikali na kibinafsi ili kuanzisha biashara za kujiendeleza. Leo wamefika kupata hamasisho kwa ufadhili wa shirika lisilokuwa la kiserikali linalotoa mafunzo na mikopo midogo kwa vijana waliokosa ajira baada ya kukamilisha darasa la 8 au kidato cha 4. Miongoni mwa walionufaika na mradi huo ni Faith Kawira ambaye sasa anafanya biashara ya duka baada ya kupanua ususi aliyoanzisha kwa mkopo wa shilingi 15,000.
Niliposikia Zoe imeanza, nilijoin hiyo group. Kutoka hapo tukaanza kufunza mambo na table banking, tukapewa pesa za biashara.
Ile resolution tumekuja naye leo ni tuanze sacco yao vijana peke yao ili waweze kufikia kila mmoja wetu in the village.
Faith ni mmoja wa mamilioni ya vijana wanaotegemea mkopo wa hazina Hustler kupanua biashara zao ndogo na wastani.
Tumeweza kufikia in Kenya vijana 56,000, na hao vijana 56,000 wanafanya biashara across this country. Wengi wanafanya kazi tofauti tofauti, na nimeona wamefanya kazi mingi, wamesaidiana wenyewe.
Kufikia sasa, shirika hilo la Zoo lililoasisiwa mwaka 2007 limefanikisha mafunzo kwa zaidi ya vijana 50,000 kutoka pembe mbalimbali za kaunti ya Meru, ila sasa kuna mpango wa kupanua mradi huu kupitia hazina ya Mahasla. Hafla sawia na hiyo imefanyika kaunti ya Nairobi ambapo zaidi ya vijana 500 walikongamana siku tatu mfululizo kupata mafunzo kuhusu biashara na usimamizi wa fedha kwenye sekta mbalimbali za kibiashara.
This is a program we've been running over the last 3 years with a target to ensure that we continue to improve the level of financial literacy in this country.
We're here to talk to people about global opportunities. When you use our mobile app, you have access to global markets, US stocks, European stocks, you have access to trading gold.
There's a lot of confidence with the government right now, the Hustler Fund. So I think this optimism will drive business in the right direction. So we might have a potential bull market in the next year.
You are able to share.
Aidha, wametoa changamoto kwa serikali kushirikiana na mashirika ya kibinafsi kwa lengo la kuongeza nafasi ya ajira kwa vijana humu nchini, hasa utumizi wa hazina ya mahasla.
But for the
Geoffrey Nyongesa, NTV.